We Hawa, sikiliza nikwambie, eh? Hawa, Mungu amesema msiutumie ule mti katikati. Sikia, maana kulikuwa kumepandwa bustani maua mengi, matunda kila namna. Kuna mti ulikuwa katikati wa ujuzi wa mema nani na mabaya. Mungu alikwambia kwamba msiutumie. Sasa shetani akaenda kwa mafumbo, anasema amna, anajua kwamba mkiutumia ule mti mtakuwa juu zaidi kuliko yeye. Yaani hii dawa ukiweka tu kwenye shamba lako ni kwa ajili tu ya ulinzi. Kwani nao kunywa tu, kunywa mwanangu, kunywa. Sidanganyike ise. Yaani kitakachokuja kutokea utakuja kujuta kwamba mchungaji aliniambia kabisa. Yule mwanamke Samson aligundua kabisa kwamba huyu ni nani? Alimdanganya mara ngapi? Lakini kilichomponza Samson ni ile lugha ya Yesu katika bustani ya Getsemani, roho ilazi. Lakini kwa hiyo kuna watu wengine wana Roho Mtakatifu, wanamsikia kabisa, ila kinachowaponza, hebu sema wote, roho hii, lakini
Mwili ni dhaifu.
kwa hiyo kilichompoza, wakati Mungu amenichukua kwenye ulimwengu wa roho, amenikalisha chini. Siku moja amenikalisha humu ndani, akaanza kuniambia hivi, nadhani roho Samson hakuwa na Roho Mtakatifu? Samson alikuwa wangu sana, alikuwa na Roho Mtakatifu, ila kilichomponza roho ilazi, mwili ni dhaifu, ndicho kilichokusababisha anga, kwa sababu aligundua kabisa kwamba huyu mwanamke ni adui, huyu mwanamke sio sahihi, lakini kilichokuwa kinamponza roho ilazi, mwili
Dhaifu.
Ishiwa yale. Ndio kuna vile Viswahili vinasema nini? Ni upofu. Pale alipozidishiwa yale madikodiko akajikuta ametapika siri, ndiko kupigwa kwa Samson. Lakini si kwamba Roho Mtakatifu alikuwa hana. Kwa hiyo kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukufichulia mafumbo, mitego ambayo imetegwa na shetani kwa asili sana, ili kukufanya kukuangusha na kukufanya kukuua. Mpaka hapo Roho Mtakatifu ni wa muhimu, sio wa muhimu? Ni wa muhimu, eh? Ni wa muhimu, eh? Yana na